Tamko kwa vyombo vya habari kuhusu matembezi ya hisani katika kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu Disemba 3 kila mwaka. Awali ya yote, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutufikisha siku ya leo ya kuzungumza na vyombo vya habari juu ya matembezi ya hisani siku ya Disemba 3, ambapo kituo cha Baba Oreste kitaungana na wadau mbalimbali pamoja na mataifa mengine kujumuika kwa pamoja katika kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani. Tunafahamu kuwa kila ifikapo Disemba 3 ya kila mwaka dunia nzima inaungana kuadhimisha siku hii ya watu wenye ulemavu. Hivyo basi sisi kama kituo cha Baba Oreste, kituo cha kulea watoto wenye ulemavu, kuadhimisha siku hii. Ni mwaka wa 5 tangu tuanze kushirika maadhimisho haya kwa kuwa na matembezi ya hisani ambayo yatajumuisha watu mbalimbali, ambapo tutaungana pamoja katika matembezi haya. Nia ya kufanya matembezi haya ni kuelimisha jamii juu ya unyanyasaji na ukatili kwa watoto wenye ulemavu na kuondoa fikra ya kujifungua mtoto mlemavu na laana, kumbe sio kweli. Wengine wanafikia hatua ya kuwafungia ndani kwa kuona kama ni mkosi na kuwanyima haki zao kama walivyo wengine. Watoto hawa wanatakiwa kupendwa na kusikilizwa kama wanavyofanya watoto wengine. Hivyo matembezi haya yatahamasisha jamii kuwapenda. Mbali na matembezi hayo, tumefanya shughuli mbalimbali ikiwepo kuchangia damu, kufanya usafi katika hospitali na kuwajulia hali wagonjwa wa hospitali hiyo. Kauli mbiu ya mwaka huu ni jukumu langu kuwalinda watu wenye ulemavu dhidi ya ukatili na unyanyasaji. Mgeni rasmi ambao tunamtarajia ni mkuu wa wilaya wa Kinondoni, Mheshimiwa Godwin Gondwe.
Katika kuadhimisha siku ya matembezi ya hisani ambayo inafanyika tarehe 3 Disemba, tulipata fursa ya kuweza kutembelea kituo cha afya cha Bunjuei, ambapo tulienda kutembelea wazazi wa kituo, walezi wa kituo na baadhi ya wadau. Tulienda kufanya usafi na kuwaona wagonjwa waliopokuwepo pale kituoni.
Ajitambulishe majina yako.
Naitwa Patricia Anderson.
Nani?
Mimi ni mlezi wa watoto wa kituo cha Baba Oreste.
Kwa jina naitwa Jenny John, ni mzazi. Mtoto wangu ana ulemavu, yuko hapa kituo cha Baba Oreste. Katika kuelekea siku ya watu wenye ulemavu duniani tarehe 3 mwezi wa 12, kama mzazi na wasio wazazi wenzangu, wasiwafiche watoto wenye ulemavu ndani, wawatoe ili na wenyewe waweze kupata haki zao za msingi kama elimu, kupendwa na kulelewa pia. Kwa hiyo nawakaribisha wote wadau, taasisi mbalimbali na wazazi wenzangu waweze kufika katika hayo matembezi. Asante.
Kupitia matembezi haya tulikuwa tunaomba wadau na watu mbalimbali waweze kutusapoti kwa kununua t-shirt zetu zilizopo. Yoyote anakaribishwa kuweza kujumuika na sisi. Haya matembezi yana faida sana katika jamii. Tukiangalia kama mwaka jana tulivyofanya haya matembezi, tulibahatika kupata watoto watatu ambao walikuwa wamefichwa majumbani. Wazazi walikuwa wanawafungia, wanaenda kufanya shughuli zao. Lakini kwa jinsi tulivyokuwa tumepaza sauti, tumetembea na watoto wengine, wazazi wakajua, wakaelewa kwamba hawa watoto kumbe wana shule maalum ambazo wanaweza wakaenda na wakapata huduma zote. Kwa matembezi haya ni muhimu sana. Karibuni wanajamii, karibuni ndugu, familia, Wote mnakaribishwa kuweza kutembea na watoto ili tuweze kuwapatia watoto furaha katika siku yao muhimu. Asanteni.
The matembezi start in Bunju B up to here to the center, Bunju A. You are welcome. It's important because we have to support the people with disability to help them. Thank you.
Mwalimu na wewe cheza nao. Mwalimu na wewe cheza nao.